Usitoe macho, vikapu viono. Nimesema kwenye hutuba, ni lazima tukipende, tukitunze na kukithamini chetu. Nchi ni yetu, lazima tuipende nchi yetu, lazima tuithamini nchi yetu, na ni lazima tuipambanie nchi yetu. Sio sawa anayejiona Muislamu akajionea mambo yanakwenda kwenda tu, ishara sio nzuri, basi umeshindwa yote. Ndugu zangu katika imani, tushiriki kuiombea sana nchi yetu. Nataka niwaambie, nimegusa kidogo katika masuala ya utekaji, lakini kuna tatizo lingine linaitafuna Tanzania, nalo ni tatizo kubwa sana, tatizo la udini. Alichosema Mwenyezi Mungu katika surati Al-Hujurat, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Hapa Mungu hakutaka kuzungumza na Waislamu tu, kataka kuzungumza na dunia nzima, watu. Kila anayejiona mtu, ujumbe huu unamhusu. Mungu anaongea na watu. Enyi watu nyote mmeumbwa kutokana na baba mmoja Adamu na mama mmoja Hawa. Utakavyokuwa umetoka kwa baba yenu mmoja Adamu, ndio Qur'ani inasema 13 Hujurat. Baba yenu mmoja Adamu, mama yenu mmoja Hawa. Alafu baada ya kutoka hapo sasa, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, ndipo sasa tukakufanyeni kuwa mataifa tofauti tofauti. We Mtanzania, yule Muganda, yule Mkenya, yule Mwingereza, yule Mmarekani. Baada ya kuwa mmetoka kwa baba mmoja na mama mmoja, ndio mkawa mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, dini mbalimbali. Litaarafu, sio lengo mudharauliane, sio lengo munyanyasane, sio lengo mmoja ajione yeye ndiye mmiliki wa kila mambo. Litaarafu, mjuane tu kwamba huyu Mdengereko, yule pale na ujanja wote, lakini Mmakonde, yule Mnyamwezi, yule Msukuma. Basi mjuane hivyo, wakutaniana, mutaniane, muishi maisha yaende. Sio lengo mudhalilishane, munyanyasane. Alafu akafungaje Mungu? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Sasa hiyo ni masala ya tanafus. Hayo ni mambo ya tanafus, watu kufanya competition, aliye mbora zaidi na mtukufu zaidi katika nyote watu mbele ya Mungu ni yule ambaye anapambana kuwa mstari mzuri mcha Mungu. Mungu kataka hivyo. Lakini tuna shida, nataka niwape mfano. Atufuatilie. Nawapa mfano. Amekaa Mzee Mwinyi. Kanisa Katoliki limetoa matamko dhidi ya serikali zaidi ya mara 17. Matamko ya kanisa alipokuwa Mzee Mwinyi zaidi ya mara 17. Alipotoka Mwinyi alikuja nani? Hamjui? Alikuja Mzee Mkapa. Matamko yalitolewa kati ya mara 3 au mara 4 tu. Miaka 10 yote ya Mzee Mkapa, kanisa lilitoa matamko kimeyayusho mara 3 au mara 4. Na bahati nzuri nawaona, simtaji mtu jina, viongozi wa serikali na kuoneni wengine mmejificha, mmekuja civilian na kujueni. Mimi sizungumzia askari, wewe sio kiongozi, wewe mlinzi. Nazungumzia viongozi na wajua. Mara 3 au mara 4 tu Mzee Mkapa. Alipokuja Mzee Jakaya, matamko kati ya mara 17 au 18 kanisa Katoliki.
Kati ya mara 17 au 18 imetoa matamko kanisa Katoliki. Mjomba kaondoka sijui mara mbili vile matamko, si au mara moja hivi. Ukiangalia sana unaona ni dhahiri kuna udini. Leo tuwe wa kweli, billahi alaikum ashara nas, watu wote tuwe ni wa kweli. Ni kipindi gani utekaji ulitajwa sana na kusambaa sana katika Tanzania? Sio muda uliopita wa Magufuli? Nani alinyanyua mdomo? Tunasema waziwazi na nyinyi toeni kama ilivyo. Wakati wa mjomba watu waliokotwa kama kuku pwani. Hatusemi nani aliyehusika na hili, hatumjui. Mimi binafsi simjui, simuegemezei Chadema, CCM wala nani, sijui, lakini utekaji ulikuwepo sana. Kamekuja kaka mama, wanampopoa. Nyinyi amkeni, sio sababu nyingine, ni Uislamu tu. Kuna watu mnapelekeshwa kama vishada vya Wachina. Ndio tuna vikoti vyenu na vibagashia vyenu, hamjui wapi mnapelekwa, mnacheza ngoma msioijua mpigaji nani. Sisi kama Waislamu, na nawapenda kuwakumbusha Waislamu wenzangu wote, kiongozi yoyote atakayekuja Tanzania ni kiongozi wetu, sawa awe Muislamu ama awe si Muislamu, na tuhakikishe tunaipambania nchi yetu, hata kama rais sio Muislamu. Sisi dini yetu ina misingi, hatupaswi kuwa wabaguzi. Dini yetu kwanza si ya ubaguzi, awe Muislamu na asiwe Muislamu. Na wengine watakuwa mashahidi. Tulikuwa mstari wa mbele kumwombea Magufuli, hakuwa Muislamu, lakini kwa sababu ni rais wetu tulimuombea sana Mzee Mkapa, rais wetu, baba wa taifa Mzee Julius Kambarage Nyerere. Kuweni mashahidi, billahi alaikum. Waliomuombea dua na kumweka mbele wakati unagombaniwa uhuru walikuwa nani? Bagamoyo kwa Sheikh Ramia alilazimishwa kufunga. Nimemsikia, sikusimuliwa, kwa sikio langu. Anasema ilipofika saa 6 njaa imemchimba, alisema nataka spro, kichwa kinamuuma. Wakamwambia muda si mrefu utakula. Aliitwa na Waislamu waliokusanyika Pwani Kibiti, chini ya Sheikh Masudi Khatibu Jongo, na pale alipewa msuli wa Marekani Tanga, kwa sababu alikuja na kaptula, aombewe dua. Nyerere alikuwa Muislamu, kwa sababu sisi dini yetu haina ubaguzi. Na hivi ndivyo ninawaomba, hata nikifa kesho, Waislamu tuweni waungwana. Penye kudai haki tudai haki, lakini sio kwa kutukana. Dini yetu haitaki matusi, sio kwa kukashifu watu. Dini yetu haitaki kashfa. Kudai kuna kanuni, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alishaeleza, rahimallahu mra'an idha baa wa idha ishtara wa idha iqtada. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliomba dua katika mimbar siku ya Ijumaa, aliomba dua, Allah miminie rehema zake na mapenzi yake mtu yoyote yule. Rahimallahu mra'an sam'a, aliyekuwa mtulivu makini, au Mungu amiminie rehema mtu yoyote aliyekuwa mtulivu na makini. Lini? Idha baa, akikaa kwenye biashara zake yuko makini kabisa. Wa idha ishtara, akienda kununua mtulivu na makini kabisa. Wa idha iqtada, hata anapodai haki zake anadai kwa utulivu na makini. Wewe kama muungwana hutaki dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikuguse. Usitukane watu, usilaani watu. Kuna hatari ukamlaani mtu, ile laana akageuka ikakurudia mwenyewe. Naomba Waislamu tuwe hivi, lakini nawaomba na viongozi wetu wa dini nchi nzima. Nilisema Usipothamini na kutunza chako, utavitolea macho vya wenzako. Nchi ikiharibika, tutatamani tuhame hapa. Wakati na sisi Mwenyezi Mungu ametutunukia nchi, tumeshindwa kuienzi, kuitunza na kuhakikisha amani na tawala, tukachafua wenyewe kwa mikono yetu. Safirisha akili. Qur'ani iliposema wala tulqu biaidikum ila tahluka, ni katazo. Wanahyu yaqtadhi taharima, katika sheria katazo linakuja kufasiri na kutoa maana uharamu wa hicho mnachokatazwa. Msijitie katika shida, msijitie katika matatizo, msijitie katika kuangamia kwa mikono yenu makusudi. Qur'ani inasema hivyo, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Leo tuje tuichafue wenyewe nchi yetu kwa matamanio na hamu za watu wachache. Allah inusuru Tanzania na ilinde. Lakini panapokuwa na haki, tunayo haki ya kudai haki zetu. Tunadai vipi? Kwa umakini, kwa utulivu na nidhamu. Usije ukaonekana mwenda wazimu. Ukiwa unadai haki yako ukinyamaza, umejidhalilisha. Ukidai haki yako ukafanya fujo, umejitoa akili. Sasa hiari ujidhalilisha, ujitoe akili. Lakini ukidai kwa busara na umakini, umeonesha wewe ni mwanadamu. Hili linaumiza kuona udini unachukua nafasi na huku watu wakidai. Tunamuenzi baba wa taifa Mwalimu Nyerere, wanadai hivyo. Lakini huyo baba wa taifa ndiye aliyepiga vita sana udini, ukabila, mpaka alifika mahala alisema Uzanzibari na Uzanzibara. Viongozi wa dini, sawa wawe Waislamu wasi Waislamu, mjue kwamba sisi tunu hii ya amani ipo mikononi mwetu. Watu wote ni wa viongozi wa dini. Huu ndio ukweli. Serikali ikubali ikatae, serikali haina watu. Wenye watu ni viongozi wa dini, ima watakuwa Waislamu, ima watakuwa Wakristo. Viongozi wa dini ya Kiislamu, mkiwaharibu watu wenu misikitini na madarasani, mnakwenda kutengeneza raia wabovu, watovu wa adabu. Viongozi makanisani, mkiwajenga waumini wenu kwa utovu wa adabu na ufedhuli, mnakwenda kutengeneza raia wabovu. Matokeo yake tunakuwa na taifa la watu majeuri. Lakini ujeuri huu na ufedhuli huu wametoka nao wapi? Waislamu wametoka nao misikitini kwao na makanisani kwao, na Wakristo wametoka nao katika makanisa yao. Njia pekee viongozi wa dini kuwa makini kuwajenga watu katika utulivu. Haina maana wasidai haki, sijasema hivyo. Wakristo wasaidieni watu huko. Nyinyi ni viongozi wa kiroho na Waislamu viongozi, wasaidieni watu misikitini. Nyinyi ni viongozi wa kiroho. Kuna maneno yanasemwa, tukaupate ufalme wa mbinguni. Hatuwezi kuwa tuupata ufalme wa mbinguni wakati sisi viongozi wa dini tunakuwa ndiyo chachu ya maharibiko ya nchi, machafuko ya nchi. Nilisema wiki ya jana, wewe unasema tukubali tutoke twende mbele. Umu aliyosomea japo umgambo umu nani? Nyinyi wachezea majuzu, nyinyi washika Biblia, kazi yenu dua. Wanamume wanakuja na ngoma inatikisa, anatema risasi kama ina akili nzuri. Kuna mtu hapa akisikia ya machozi tumelia huko anazimia, sio yenyewe ya moto. Na ndio maana nilisema siku moja hapa, katika Uislamu Mungu ametoa masharti matatu ya kwenda vitani Waislamu dhidi ya makafiri. Sharti yatimie masharti matatu, likipungua moja vita hakuna, nyi wagomvi. Sharti la kwanza, Mungu alimwambia Mtume awakwenda vitani ya kina nani? Sharti wawe waumini wa sawasawa. Akamwambia ya ayuhan nabiyyu harridhil mu'minina ala alqitali. Hili ni sharti la kwanza. Wapiganaji wenyewe wawe wamepanda cheo kutoka Waislamu wa kawaida, sasa wamekuwa waumini.
Sio watu waliopanda hasira. Kuna watu wanashindwa kuelewa kuna kupanda imani na kupanda hasira. Yaani shehe katoa hotuba hapa leo, mmekasirika, mmepanda imani. Nyinyi hamjapanda imani, mmepanda hasira na mizuka. Imani haiwezi kupanda kwa dakika 30 ya hotuba ya Ijumaa. Nyinyi mmepanda midadi, hatukubali, hatukubali. Nyie mizuka, mtaenda kufa, shauri yenu. Anamwambia Bwana Mtume Muhammad, ewe mtukufu wa daraja Muhammad, waimize waumini kwenda kupambana jihadi. Sharti muwe nani? Waumini. We muumini, ikilia risasi unakimbia, muumini anakimbia. Shammul aranina abtalu labusuhum min nasji Dauda sarabilu. Maneno ya Antara ibn Shaddad. Lazima muwe strong. Mtu anakufa unaona kama limedondoka pera, tena pera lenyewe changa, aliliwi, ndio kwanza unakwenda. Nyinyi mkifikia hivyo nendeni katika vita. Hapa hamna. We umo Matimbwa. Mchezo nini vita? Tuna kazi viongozi wa dini kuwajenga kiimani watu watoke katika levo ya Uislamu wa kawaida mpaka wafikie kuwa nani? Waumini. Achana habari ya vita, acha kabisa vita usiseme. Hebu twende katika masala ya qadha. Mahakama ya kadhi, we uko tayari ukikamatwa mwizi ukatwe mkono? Nani yuko tayari hapa? Sisi wenyewe tutapiga, hataki mahakama ya kazi. Tena tukusema kadhi ya mwizi, mnasema mahakama ya kazi. Umekamatwa ugoni, kwa lugha ya nyumbani upembei, upo tayari uliwe? Mtulia. Mahakama ya kadhi hatuiwezi. Maana yake nyinyi sio waumini, sisi ni Waislamu. Tuongeze kasi. Sharti la kwanza la vita. Sharti la pili, in yakum minkum mi'a yaghlibu mi'ataini biidhnillah. Sharti la pili, hesabu tathmini iwepo, mmoja kwa wawili. Hao wapiganaji wakipatikana miongoni mwenu watu 100, watafanikiwa kuwapiga watu 200. Mmoja kwa wangapi? Sio 10 kwa 5,000, huo ugomvi, kimbieni. Sharti la pili. Lakini aliposema hivyo kuna kipande nimekisahau. In yakum minkum mi'atun sabira. Sharti la tatu mwe nani? Wavumilivu, mna subra. Wewe una subira? Simba kafungwa hujakula siku mbili, hujaoga. Kama inafika wakati hauswali kwa kufungwa Simba ama Yanga na kuswali unaacha, kuoga uogi, wewe unaweza ukaenda katika vita? Subira ya mpira tu, vitu vya kawaida, unakula na nini, wamefungwa wengine na wenzenu hao wanaokula hela wakitoka pale nakulewa. Nyinyi huko mnalia mijitu ovyo. Hamna subira. Waislamu na viongozi wenzetu wa dini nyingine, sisi tujue tuna dhamana ya amani katika nchi. Tukubali tusikubali, dhamana ya amani tunayo sisi, kwa sababu waumini wote tunao sisi, na sisi ndio tutatengeneza uchochezi ulio bora au uchochezi mbovu. Maanake kuna uchochezi watu wakaimizana kushikana, nenda Chadema. Sisi kama Waislamu hapa nataka niwaambie, hatumchagulii mtu chama. Msikiti huu achaguliwi mtu chama, aende chama chochote, ateue kandidati wake yoyote. Hao mashehe, hao maimamu, naamini na wao wana watu wao wa kuwapigania. Hatumlazimishi mtu, lakini hatuko tayari kuwaruhusu machafuko. Huu ukabaji, tuache habari ya nchi nzima huku kwa Azimio Maputo. Huu ukabaji mdogo tu unafanyika hapo na watoto watoto hapo Maputo, kila mmoja kaamanika. Wengine nakuja kukunong'oneza, shehe, na jambo nije kukwambia nyumbani. Sema hapa msikitini, nyosha kidole, tunakabwa. Ataki mtoto wenyewe yule mmoja mjukuu wa Kibasila, yule mmoja mpawe Mziwanda, yule mwingine mtoto. Kwa mtu anakuja, shehe, wanakabaga pale. Mimi IGP. Ikiwa tunachanganyikiwa na vitoto vidogo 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 havina adabu, tunaviogopa. Sasa hawana chochote, wana viwembe wamezidi na kisu. Ndio tunachanganyikiwa sisi huku Maputo. Hatulali jamani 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 Maputo jamani yala we. Sasa wanakuja wanamume na mitutu wao.
Rangi zao wengine wamenuna kama koti la mtulia. Weusi. Anakuja mtu utafikiri malaika motoni hajawahi kucheka toka kupambazuki asubuhi. Wewe na tasbihi yako utatoka? Kama hujatoka na sketi ya mkeo unadhani fulani. Kwa hiyo kuna vitu vingine tuangalie. Tulisema hifdhu nafsi min daruriyati alislam, kumtunza na kulindwa mwanadamu ni katika vitu lazima kwenye dini hii. Lakini usisahau hifdhul mali min daruriyati alislam, kutunza mali za watu ni katika mambo lazima. Hayo mnayoyataka watu mali zao watapoteza. Kwa hiyo haya yote ninayozungumza, utekaji, udini, haya yote ni katika vitu vinakwenda kuvuruga amani ya Tanzania. Msingi madhubuti wa kuyaondoa yote haya ni kushikamana katika amani na upendo na kuemizana. Tuwe wadau bora wa amani katika nchi yetu. Lakini mwisho wa maneno yangu, viongozi wa dini wote Tanzania tushikamane kuiombea nchi yetu, lakini kumuomba Mungu ili swala la utekaji hili Mungu aliondoshe, na ikiwezekana Mungu awafichue watekaji kwa namna moja ama nyingine. Tuombe sana madua, nyie huko makanisani kwenu na nyinyi kwenye misikiti yenu, tuombeni dua Mungu aliondoshe suala hili la utekaji, na ikiwezekana Mwenyezi Mungu awafichue watekaji, lakini sio kutengeneza uchochezi kupitia neno watekaji. Nataka niwaambie kwenye hili la mwisho, na nishasema sana, kuna watu wapo jela, kesi sio zao. Kuna watu wapo jela mabwana, kesi sio zao. Unaweza ukasikia ukaambiwa anahusika Samia, anahusika Mbowe, anahusika sijui, wakataja watu pengine wao hawahusiki. Kama hujui, iombee nchi yako Mungu ili aliondoe. Tusichafue watu, si jambo zuri. Na wale wanaojijua kwamba wao wanahusika na utekaji, tunakuombeni tafadhalini, tutunzieni amani ya nchi yetu, acheni hilo jambo. Tunakuombeni, tunakuombeni. Kila anayejijua yeye anahusika na hili kwa namna moja ama nyingine, tuondoleeni jambo hili katika nchi yetu, tuishi kwa amani. Mwanadamu alindwe, mali zake zilindwe, familia yake ilindwe. Tanzania ni kisiwa cha amani. Tanzania ni kitovu cha amani. Nchi kadhaa zinatolea macho Tanzania kuona hatupigani. Kwa nini sisi wenyewe hatuioni neema hii? Wa ni'matu la tu'tarafu hatta tazula. Zamani wahenga walisema neema haithaminiwi mpaka iondoke. Mungu atunusuru amani hii, neema hii ya amani isiondoke Tanzania. Lakini wallahi nakwambieni, ikiondoka hii tutajuta. Kuna wazee wanasema mkitaka kulikoroga ngojeni tufe sisi. Sasa nyinyi mnakufa lini? Wapo wazee wanasema hayo. Mkitaka ugomvi ngojeni tufe sisi, mkibaki wenyewe. Nyinyi ndio amufi sasa, kwa sababu kila siku wanazeeka wengine. Kwa hiyo wazee hawatakuisha. Na kama wazee hawaishi, basi tusilikoroge, tuoneeni huruma wazee wetu. Mnavyowaona kutoka majumbani kwao kuja msikitini, namna wanavonyata hivi leo tulikoroge, tunawaweka wapi wazee wetu? Watoto na akina mama, tunakuombeni mnaohusika na utekaji, popote mnapotusikia kupitia media, tafadhalini liacheni hili jambo. Hatuwajui yoyote yule kwa upande wake, kwa sababu tumewasikia. Mimi niliwahi kumsikia Dr. Slaa akitaja watu walio wanahusika na utekaji, hakutaja serikali. Mimi nimemsikia, nimesoma kitabu cha Dr. Slaa kikithibitisha wameingiza silaha kadhaa kupitia kanisa Katoliki. Wameingiza silaha nyingi hapa bure kupitia bandari. Silaha wameziingiza, lakini wagaida wanaitwa nani? Waislamu. Katoliki ndio walikuwa wanaingiza nini hapa? Silaha.
Sasa sijui gaidi nani. Sasa mimi nasema wanaohusika mimi siwajui, na nyinyi msiburuzwe. Hakuna hata mtu mmoja anayewajua. Wewe kama unawajua peleka taarifa katika maeneo husika, usituletee shida. Si unawajua, peleka huko katika vyombo vinavyohusika. Na kama huwajui, hata acha shobo. Unakaa katika vijiji vya Alkasisi, wanatuonea nani? Anayekuonea nani? A'daika nafsuka allati baina jambaika. Ondoka na hilo. A'daika nafsuka allati baina jambaika. Adui wako mkubwa kulikoni wote ni nafsi yako uliyoibeba. Kwa maana adui wa kwanza ni wewe mwenyewe. Kile kitendo pia cha kuwa wewe unaishi bila kutumia akili, wewe mwenyewe unajifanyia uadui wewe mwenyewe. Si nilisema hapa siku moja, wewe unalipwa mshahara 150,000, ukiupokea siku ya kwanza unatumia 70,000. Sasa wewe timamu, 150,000 siku ya kwanza kupokea mshahara 70,000 unatumia. Anakuonea nani? Unataka chipsi kuku, na kuku mwenyewe utaki kidali cha 3,000, unataka kuku mzima wapangaji wenzio wakuone mambo yako mazuri. We bwana we. Unakaa katika maeneo ya dini, unaishambulia serikali, unaitukana serikali na nini, alafu ukija kukamatwa Waislamu tusikubali. Wewe si tulishakataa hilo. Hiyo maliza mwenyewe. Ukilikoroga kunywa. Tudaini haki, tusiishambulie serikali. Jamani, wenzetu wana silaha hawa, wana kila kitu hao, wana mizinga mingine haijaguswa. Inawezekana watu wengine mjini mnapita tu pale. Wapi pale? Jirani za Kiemu pale Sabasaba mbele pale katikati. Mnapita tu mnaenda mnakaa majani majani, mule hawapandi maboga. Nakwambieni mule ndani hawapandi maboga wala hawavuni ming'oko. Mule kuna vyombo. Na mkienda mnaweza mkadhani chuma chakavu nataka ujitwishe. Mizinga hiyo ina usongo. 2009 ililipuka yenyewe pale. Yaani wewe ndio hujawakoroga, hawajagusa wao. Wao hawajalenga ujue siku ile. Yenyewe tu. Yule mama pale alibeba bata kaacha mwanawe anakimbia na bata. Alafu anakaa mtu mmoja na kikoti chake atakubali. We shewe. Alafu ilipolipuka ile tukakaa kidogo. Hivi ilikuwa mwaka uliofuata ule mwishoni. Ukonga nawe akasema na sisi tunajibu mapigo. Ikalipuka kiki kiki. Watu kujala we, limelipuka moja limeenda kudondoka jirani kwangu Chamazi kule Gila. Kwa nini mkamjazaliwa? Si juzi tu 2009 na 2010, si juzi ile. Pale haijachokozwa ile. Kuna nyingine hata mimi sikujui wapi. Kuna sehemu inaitwa sio Makutupula, sio Makotopola huko. Kuna sehemu inaitwa Lugalo, kuna sehemu sijui inaitwa wapi. Hiyo yote wapo wao. Yaani bichi hao. Yao nikiona wale wamekuja wale wa kawaida wale shukuru. Aisee babangu sogea huko. Wale naoma. Wale tabu kukumi unamalizana nao. Awaisee babangu kama tawe tia kule. Ah, wale hawana shida. Wakija wale sasa. Kwanza wakipita tu wafanya mazoezi matusi. Kila mitusi. Yaani hawajui kwamba tunapita mbele ya watu wazima, mbele ya mashehe, mbele ya wanapromosha mitu kuonesha kwamba wao wakiliamua lao si mchezo. Sasa lile tangazo ndio yenyewe mtamjawaelewa. Yeah. Wenyewe hamjawaona? Mnakaa wapi? Peponi? Alafu ndo muwachokoze wale. Wanaletaga wale wa kawaida wale mgambo kuja kumwaga vyakula kwanza. Wanamwaga vyakula kipindupindu afu vingine wanakula wao. Wale mgambo. Alafu wanakuja wenyewe. Kwa nakuombeni, hebu tuipendeni nchi. Sisi tuna swali. Sisi tunaomba tufurulize dua. Ya Rabbi ya watekaji Mungu tunakuachia wewe mikononi. Mwenye kuongea kindengereko, kizaramo, kipo kila mmoja aombe Mungu atuondoshe hili balaa. Sio unatafuta tupigane na nani mjomba? Utaenda kuwachokoza watu ambao hawachokozwagi. Chawa huyo.
Kwa hiyo unajua wakati mwingine wanasema man jahila shay'an adahu, mtu kama kitu akijui anakuwa mpinzani sana wa hicho kitu. Hata mimi hivi kinaweza ikatokea kitu kimoja kimekula bange zake, sijui skanka, sijui ndio nini, kinakuja kunitukana, wala anijui maskini, ananichukulia poa tu, lakini hajui mimi nina mjomba wangu yuko pale, shangazi yangu yuko pale na nini, babu yangu yupo msoma albadili mkuu, na bibi yangu kule mtaalamu wa cheketu. Hao wote nikienda kuwashtakia wewe utoki. Wewe umekuja kunivunjia adabu. Sasa mimi ninaamua kutumia nafasi yangu, naenda kwa mjomba, naenda kwa shangazi, naenda kwa bibi kule ambaye anaogopwa, Nyakilangai huyo, nakwenda kumlalamikia nani? Utaona kidevu kimekaa kwenye dole gumba. Siku na mtu Tandika alitafuta pale, bibi anauliza samaki pale, wakamtolea maneno mabaya, mtu kaitafuta haioni, bibi kaondoka nayo pale Tandika. So nyinyi mshasahau, si juzi, hata miaka 8 haijafika, Tandika sokoni kwenye samaki wakavu, mtu alikuwa anaitafuta, iko wapi ala wewe, nani yangu, bibi anaondoka huyo. Huo ulikuwa utekaji usio rasmi, utekaji wa siri. Sasa wakati mwingine unaochokoza watu wajui, unayakoroga, acha kuona macho ya watu. Oh. Alhamdulillah. Jamani, tufanyeni dua, tumuombe Mwenyezi Mungu atufanye kuwa wasikivu, atulindie amani ya nchi yetu na wagombea wetu wote wa vyama mbalimbali. Yule ambaye Mungu anamuona anafaa kuchukua nafasi, Mungu atugee huyo. Mbona muitikii? Huyo sio mgombea wangu mimi, yoyote yule ambaye Mungu anamuona anafaa, itikieni amin. Hamtaki. Kwa hiyo nyinyi ndio mnataka katika wale kuna uchaguzi. Alafu iwe nini hakuna uchaguzi? Ufanyike tu, wakupata apate, wakukosa, na kila mmoja aombe. Lakini pamoja na uchaguzi, chonde chonde amani na utulivu. Hivi yule aliyokuwa pale kwa mfano ndo angekuwa babako, wewe si ndio unaitukana au unafurahia matusi kutukanwa? Angekuwa babako wewe au mamako, ungeridhika mitusi anayotukanwa? Manake usifurahi tu kwa kuwa anayetukanwa mwingine. Ingekuwa wewe ndio anatukanwa babako, babu yako, mamako, ungejisikiaje? Sio kosa yule naye ana watoto, watoto wake wanaumia kutukanwa mzazi wao. Wewe wakitukanwa wazazi wako utajisikiaje? Hebu ndugu yangu Mtanzania, tumia akili, usiridhike matusi tu. Leo watu kwenye comment mitandao wanapromosha mitusi, alafu mwingine anajiita jina lake Saidi. Wewe Saidi wa wapi? Said, mtu mtukufu, mheshimiwa, mtu bora. Sasa wewe mtu bora gani unapromosha mitusi? Haipendezi. Haipendezi. Nyinyi mmeona mlivyotulia hapa? Alafu mimi namwaga maneno. Mnasemaje? Kuna tatizo? Hamtaki kusema. Simalizi. Mnaona mlivyotulia, mimi namwaga maneno huku? Kuna tatizo lolote? Kwa sababu gani? Amani eh? Kikinuka hapa hakuna ya ayyuhalladhina amanu hapa. Tutaswali hapa, Sheikh Isa umekaa kwenye mihrabu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, maana unasikia kukii kulu huwallahu, unachanganya changanya tu. Mara badala ya kusema Allahu akbar unakusikia tu samia Allahu liman hamida, unaenda chini. Mzee samia Allahu juu. Kuchanganyikiwa. Mimi nilisema mwaka mmoja wa tabu ya maji ile, nipo kwa mwalimu wangu Sheikh Yusuf bin Saidi hapa, katika walimu wanafunzi waandamizi, babangu mzee Kibasila anajua. 82 83 nakumbuka tukio hili nalolieleza. Nimechukua na ndugu zangu tunaenda kuchota maji, maji tabu pale mashine ya maji tulikuwa tunafuata kule maji tabu. Kuna dada mmoja tukapishana naye, mimi na wenzangu wale wanafunzi, tunachukua ndoo mbili au tatu na mti mkubwa, mnabeba ndoo tatu mnarudi, tunaleta kwa shehe. Sio wasomaji wa siku hizi, shehe anakupeni nyie hela.
Mnaoga kwa shehe, maji mnachota nyinyi, hela mnatoa nyinyi kwa shehe zamani. Nyinyi mnasikilizia ndondo kwa Shehe Hamisi. Wallahi pale tumepishana dada mmoja, mwenzake kamsalimia, dada salamu alaikum. Ukipewa salamu alaikum majibu unasemaje? Yule dada inaonekana alichanganyikiwa, alisemaje? Nimeachwa mwenzio. Wewe umesalimiwa. Yule mwenziwe akauliza tena, akamwambia tena, habari za siku, wiki tena hii. Pale pale. Timu hiyo kubwa na ndugu zangu, kaka zangu walikuwa nao, alikuwepo hapa Abdalla Lieke, ndio tumesoma nao pale. Huyu hapa nani huyu? Abdalla Mkwachu, kina Ali Karama, bahati mbaya mwenzetu sasa hivi mwanamuziki, si Sikinde, si wapi huko, ndio tumepiga nao pale dufu kwa Mwalimu Yusuf bin Saidi wa Mtanga. Salamu alaikum, nimeachwa. Habari za siku, wiki tena hii. Hapo ndio hamna vita. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atutengeneze nchi yetu, amani na utulivu idumu, atupe viongozi ambao yeye Mungu anawaridhia na anawaona wanatufaa sisi, atuondolee kila mazonge katika nchi yetu. Tutawasali kwa Quran.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.